Karibu. Kama vile mliona kwamba tutakwenda kuwa na ndugu yetu na tutakwenda kuwa na brother wetu ama ndugu yetu Abel ambaye tutakwenda kumjua zaidi. Ni mtumishi wa Mungu ambaye anatoka hapo Iowa, na kwa vile tutakwenda kuwa pamoja, tutakwenda kuzungumuza, tutakwenda kuongea. Leo tuko tunaongelea juu ya topic fulani ambayo mnaijua, na hiyo topic inasema kwamba usimupe shetani nafasi katika ndoa yako. Ndio jambo ambalo anakwenda kulizungumzia leo. So kwa hivyo bila kukawia, nitakwenda kumkaribisha mtumishi wa Mungu Papa Abel kutoka hapo Marekani, ambapo atakwenda kutuongoza katika programu zote zile ambazo tutakwenda kuzizungumzia siku ya leo. So mahali kote ambapo utakuwa, jisikie kwamba unaendelea kujiunga pamoja nasi na usiweze kumpatia shetani nafasi. Ndio jambo ambalo mtumishi wa Mungu anakwenda kutuongelea ama anakwenda kutufundisha siku ya leo. Na kwa hivyo nitakwambia, ikiwa haujakuwa pale kushare, jitahidi uweze kushare video hii mahali kote ambapo utakuwa, share video hii ili tuende kusikia kile mtumishi wa Mungu anakwenda kutupatia siku ya leo. Hakuna mwingine isipokuwa ni yeye ambaye mnamfahamu, mnamjua, anaitwa Papa Abel, ndiyo jina lake. Na zaidi atatujulisha mengi. Anaitwa Abel Evangeliste kutoka hapo Iowa City. So kwa hivyo bila kukawia nitakwenda kumwalika, nitamwalika ili aweze kujiunga pamoja nami tukiwa tunasikia kile ambacho anakwenda kukizungumzia siku ya leo. Sio kwa baraka, sio kwa msiba ndio sababu akapatikana hapa, lakini kwa sababu anakwenda kuongea pamoja nasi siku ya leo. So nitakwenda kumkaribisha mtumishi. Nitakwenda kumkaribisha mtumishi ili tuweze kujiunga pamoja. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Sijui kama unaweza kusonga nyuma kidogo ili watu wakuone, kwa sababu umesonga, sura imefunga. Hapo ni sawa. Ya, karibu sana mtumishi wa Mungu Evangeliste. Utakwenda kutuelezea mengi kuhusu siku ya leo. Karibu sana.
Nasema asante kwanza kwa ukaribisho ambao umeweza kunikaribisha.
Ndio.
Kama vile desturi yetu kama vile Wakristo, najua kama Mungu anakuwa na sababu na kusudi ya ili tuweze kujiunga pamoja, tuweze kuchangia neno la Mungu. Asante sana.
Tunaweza kuzungumza bado. Nafasi ni kwako.
Ya, pia kabla tuanze kipindi, nilitaka kwanza tuweze kufungua kwa maombi, sababu ni vyema kutanguliza Mungu katika mambo yote.
Ndio.
Tuombe kwanza Mungu. Baba, katika jina lako Yesu Kristo tunashukuru, tunasema asante kwa sababu ya jioni njema. Asante kwa kutupatia kibali tena kufika muda kama na huu. Baba, tazama tunaweka kipindi katika vitanga za mikononi mwako. Tunaalika nguvu za Roho Mtakatifu ziwe pamoja nasi, na wale wote wataposikiliza Bwana, acha neno hili lipate kuwagusa na kuwa change, kwa sababu unakuwa na mpango, unakuwa na makusudi kwa sababu ya maisha yetu. Baba, tunakemea kila mipango ya giza, tunakemea kila hewa yote kila hewa yote inaweza kuvuruga mtandao katika jina lako Yesu Kristo. Tunaomba Bwana, programu yote ni mikononi mwako, acha uje ujitumikie na tufanye mapenzi yako, ni katika jina lako Yesu Kristo tukiomba tukiamini, amena.
Amen.
Basi kama vile mtumishi wa Mungu Solomon wa Canada vile amewahi kutanguliza kusema, kwa majina mimi nimeitwa kwa jina la Abel Bwindi Nakihinga. Niko hapa Iowa, Marekani. Ipo mahali nafanyia huduma katika kanisa letu hapa, linaitwa katika kanisa la African Ministry. Nashukuru Mungu kwa kibali na kwa nafasi na muda ambao umetupatia, na pia nazidi kushukuru Winnipeg Swahili TV kwa kuweza nafasi na kuweza kunialika ili tuweze kuchangia mada yetu ambayo inazungumza kusema kwamba usimpatie shetani nafasi ndani ya ndoa. Amen.
Amen.
Asante sana.
Tunashukuru sana, tunashukuru kabisa. Tunafurahi sana kuweza kuwa pamoja na wewe na tunashukuru kwa sababu umeweza kujitokeza ili kuweza kuzungumza pamoja nasi siku ya leo. Na ningependa niweze kwanza kuongea na wewe mawili matatu ambayo ningependa tuweze kuzungumza siku ya leo. Na ningependa kwanza nikuulize kwanza. Asante kwanza kwa kuweza kuomba, kwa kuweza kutufungulia kwa neno la Mungu. Na baada ya pale ningependa pia kukaribisha, ni kuambie kwamba jisikie huru kwenye Winnipeg Swahili TV. Kuna watu wanakufuata na watu wanataka kujua kuhusu hayo ambayo umeweza kuandaa kwa ajili ya kutufundisha leo. Ningependa kwanza niulize kwanza mbele tuendelee na vitu vingine. Nini haswa ama nini sababu ilikufanya ili uweze kujisikia kuongea kuhusu kumpatia shetani nafasi katika ndoa zetu?
Ya ndio, asante sana. Hii teme wala topic yetu, somo letu la leo tulitaka kuzungumza kwa sababu usimpatie shetani nafasi ndani ya ndoa. Nimekuwa nikitafakari na kutazama kuona kwamba ndoa nyingi sana zina matatizo, ndoa nyingi sana zinakuwa na madivorce zinakuwa ni kwa sababu watu wanazidi kumpatia shetani nafasi. Kwa sababu kwanza tunajua kwamba katika ndoa ya kwanza ilianza katika bustani la Edeni, na ndoa ni mpango wa Mungu, sio mpango wa mwanadamu wala sio mpango wa shetani, ni mpango wa Mungu. Kama vile Biblia inatuambia kwamba katika kama kitabu cha Mwanzo 2:18 inasema kwamba Mungu akasema kwamba ikampendeza, akasema kwamba si vyema mwanadamu aishi peke yake, na Mungu akapenda amfanyie msaidizi. Na ilikuwa ni mpango wa Mungu, lakini kwa sababu shetani anakuwa akiona pale Mungu anakuwa na mpango na watoto wake, ndipo shetani naye anakuja kuleta mambo ya matengano, watu wasielewane. Na kama watu wako makini kujua kama ni shetani ndiye analeta vurugu, na kama unampatia nafasi wala unamfungulia mlango, shetani ataingia ndani na kuweza kuvuruga ile ndoa. Ndiposa nilisema kwamba usimpatie shetani nafasi ndani ya ndoa. Mandoa nyingi zimeharibika ni kwa sababu wamempatia shetani nafasi. Asante sana.
Shukran. Furahi sana kusikia vile kwamba ndoa nyingi zimeharibika kwa sababu ya kumpatia shetani nafasi. Na ni mzuri zaidi kusikia vile kwamba sio lazima tumpatie shetani nafasi katika ndoa zetu. Na tuna imani ya kwamba ni Mungu ndio amekutuma, ni Mungu ndio alikupatia ile nafasi ili uweze kuongea na watu. Na kwa wote ambao wanatufuata kwenye Winnipeg Swahili TV, tukiwa kwenye YouTube na tukiwa kwenye Facebook. So leo tungependa tuweze kusikia kile ambacho umekiandaa sasa zaidi. Kisha ningependa kwanza nizungumuze, nikuulize maswali matatu manne mbele uweze kutufungia. Sijui mpango wako utakuwa vipi, ikiwa unapenda kuchangia na sisi kwanza neno la Mungu, ama tunapenda kuongea mengine baadaye, ama tukupatie nafasi uzungumuze kwanza kile ambacho ulikiandaa.
Mimi nafikiria kwamba vile Roho wa Mungu atakuongoza, lakini kwamba sijui kama kuna maswali yote utaniuliza tena baada ya pale wala kama tuko katika neno la Mungu.
Ndio. Ndio. Ndio, kuna maswali ningeweza kukuuliza. Ndio nilikuwa nafikiria ningekuuliza baada ya neno la Mungu.
Ndio.
Ndio sababu ningependa kwanza kuwapatie watu wa Mungu na Chakula chao kwanza wakule, wakisha shiba waelewe sasa. Okay, acha kwanza nikuulize swali limoja mbele uweze kuleta neno la Mungu. Ningetaka nikuulize kwanza, je, ingekuwa vizuri kuna jinsi unaweza kuambia hawa watu kwanza? Kwanza ningetaka nitambue historia yako kwanza wewe. Jinsi gani, kwa sababu jinsi mimi nakuelewa, ulikuja aje tu wewe, ulikujaje? Kwa sababu mimi nimeona umeanza vitu za kuhubiri hubiri, ulikuja wapi? Ukristo wako ulianza vipi? Ilitokea wapi? Najua umetoka katika familia ya Wakristo. Nataka kuelewa, je, ni kitu ume inherit, ume heritier ama something like that, ume inherit ama na wewe uko nataka kuingia katika business? Sababu jinsi nakuelewa, sikuwahi kuona ukihubiri, lakini siku hizi naona unaanza kuhubiri.
Ya, asante sana kwa swali ambalo umeniuliza kwa sababu ya kutaka kujua story yangu ya wokovu.
Ndio.
Ninajua kwamba sisi tumezaliwa katika kanisa la katika nyumba za Kristo. Baba yangu mzazi amenizaa ni pastor, na kusema kwamba tumeweza ku wala kwa sababu wazazi wetu tumewafuatilia kwa sababu wameenda wanakuwa wahubiri, na nafikiria sio hivyo. Historia yangu kwa sababu kuanza kuhubiri ni kuitwa, kwa sababu ndani ya familia nina wandugu zangu, nina wabrother wakubwa, nina wabrother wadogo na wa sisters, hawako wahubiri, ni Wakristo, lakini nafikiria kwamba ni mwito ambayo Mungu ameweza kutuita ili tumfanyie kazi. Nafikiria kwamba wakati Yesu Kristo alipokuwa hapa duniani, na ukisoma kwamba wakati alipotaka kuondoka, ukisoma Mathayo 28 pale aliambia wanafunzi wake kwamba nendeni ulimwenguni pote muwafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Na mimi nafikiria kwamba hiyo mwito Mungu ameweka ndani mwangu, mimi sikujikuwa kama nilifikiria kama ndahubiri, niliiwa kama ndakuwa tu Mkristo kama kawaida, lakini kama Mungu anakutarget, kama Mungu anakuwa na mpango na wewe, lazima lile mpango liweze kufika. Nitaka kusema kwamba wakati nilifika Marekani nilikuwa Mkristo kama kawaida, naweza kutosha kama ushuhuda, lakini kwa mwaka wa 2011 nafikiria kulikuwa mkutano kubwa ya siku tatu ya Kipentekoste hapa, kulikuwa wazungu, kulikuwa wa Afrika, na hapo waliombea watumishi. Na wakati ilipofika Sunday, watu wa kuombea watumishi, kuna mzungu alikuwa akihubiri, na ndipo ule nilikuwa nakaa katikati ule mzungu mwenyewe, ule pastor akakuwa anasema kwamba anajisikia kwamba Mungu iko namuonesha Timotheo katika mahali hapa, na ule Mungu amemchagua atakuwa mtumishi wake. Kweli ule pastor alisema mara ya kwanza, akasema mara ya pili, ya mara ya akasema kama si Mungu ambaye atamuinua na atahubiri Injili. Nikaona anakuja katikati ya akanisimamisha, akanipatia microphone. Kwanza wakati nilipata microphone nikasema tu haleluya, na nikanyamaza, sikujua ni morani. Nikasema huyu mtu amenichagua vitu anavitosha wapi? Lakini wakati nilienda tu, lakini vikaanza polepole polepole, vikakuja tu baada ya mwaka moja vitu vikaanza polepole polepole kwa Facebook, na hata leo Mungu nimefika mahali nimefika, sikusema kama ni kwa nguvu zangu, ni kwa nguvu za Mungu, na naamini kwamba Mungu ana mpango na makusudi kwa ajili tumfanyie kazi. Leo hiyo nilitaka kusema kwamba na kuna wengi wanakuwa wanauliza maswali, kwa sababu gani naanza kaye kwa mimi tunapokuwa pale madhabahuni, maana vile maneno yanakuja ni Mungu ndio anatunemisha, Roho Mtakatifu anafanya kazi yake. Kuna watu walikuwa wanataka nao pia wanauliza unaanza kaye introduction ya neno la Mungu na vile unafikia kumaliza, amia sio ni neema Mungu ametupatia.
Nafikiria ni hiyo. Na lingine jambo nilitaka kusema tu kwamba ni mwito, ni wito Mungu ametuita tumfanyie kazi. Ni hiyo tu.
Asante sana. Mimi unajua, mimi binafsi hata mimi nilishituka wakati nilikuona unaanza kuhubiri kwenye mitandao, nikasema kwani ndugu ametokea wapi tena? Na nilikuwa nimekutambua tofauti. So nashukuru Mungu kwa sababu alikupatia ile nafasi na amekufanya leo umekuwa mwinjilisti. Mimi nilikuwa naanza jiuliza kwa sababu huyu ndugu haiwezi kuwa kwa sababu aliweza mzazi wake alikuwa mchungaji ndio sababu naye anajaribu ile wanasemaga anajaribu kufata mkondo, yani maji inafata mkondo. Nikajiuliza haiwezi kuwa kwa sababu huyu ndugu iko familia yake ama baba yake ni mchungaji ndio sababu naye anataka kuingia pale, lakini sikuelewa kwamba kuna wito kama huo. Hiyo ni kitu kipya nimesikia, kwa sababu mimi sijawahi kukisikia, na ni neema kubwa na ni furaha kusikia ikiwa kumekuwa na hiyo call ambayo imeweza kutokea kusema kwamba humu mna Timotheo. Na sijui ndugu, mbele tuongee, ningejua umebatizwa ama umekaa katika huduma muda gani, ama umekaa katika Ukristo, umebatizwa lini kwanza, nikitaka kujua kwanza.
Nimefikiria kama nimebatizwa kwa maji mengi, kama vile maandiko inatuagiza kubatizwa kwa maji mengi. Nimebatizwa katika mwaka wa 1997. Niko na karibuni miaka 24 katika ubatizo. Nimebatizwa katika kanisa la WTM CEPAC. Mimi ni mtu wa CEPAC kabisa. Hata kama niko Marekani, mimi ni CEPAC. Hata nikirudi nyumbani nitashiriki kanisa la CEPAC. Ndio kanisa ambalo limeweza kunizaa. Nafikiria ni hivyo.
Okay. Nafikiri kufuatana na mimi nilikuwa nafurahia na ningependelea kwanza utupatie ujumbe wa Mungu, kisha baadaye nitakuuliza swali zingine kwa mwisho kishamaliza.
Haya, asante sana, nashukuru sana kwa nafasi ambao tena kutupatia tuweze kuchangia neno la Mungu.
Ndio.
Na somo letu la leo tunataka kuzungumza kwa sababu usimpatie shetani nafasi ndani ya ndoa. Na ujumbe huu itaenda kufungua Biblia zetu katika kitabu cha Wakorinto. Tafungua Wakorinto wa pili, kama vile tulisema Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili.
Wakorinto wa pili. Chana na hiyo iko nakupigia simu.
Wakorinto wa pili, tutasoma katika Wakorinto wa pili.
Naona simu yako iko nainuka kidogo, unaweza kuisimamisha vizuri. Ungetoa vibration kama ingewezekana, utoe vibration kwa sababu hiyo vibration inasumbua. Unaweza weka silent.
Sasa nigusaguse tena. Acha tugusagusa. Tutasoma Wakorinto wa pili mstari wa pili 11. Biblia inatuambia hivi. Wakorinto wa pili 2:11 nasema hivi: Shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikira zake. Amena. Hapa neno la Mungu linatuambia kwamba shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikira zake. Hapa kama neno linasema shetani asije akapata kutushinda. Shetani akapata maneno kutaka kutushinda. Maana yake neno la Mungu linataka kutuambia kwamba ni sisi ambao tunaweza kumpatia shetani nafasi kama vile Wakristo, kama vile ndani ya ndoa zetu. Kwanza topic hii kwanza sio tu kusema kwamba shetani tunastahili kumpatia nafasi ndani ya ndoa, astahili kupata nafasi ndani ya ndoa peke yake, no, hata katika maisha yetu yote, hata katika maisha yetu ya Ukristo lazima tuweze kumpinga shetani, kwa sababu plani ya shetani kwetu sisi ni kuja kuua, kuchinja na kuharibu. Ndio plani ya shetani. Na kama mtu akijua na kuelewa fikira ya shetani, hawezi kumpatia shetani nafasi, kwa sababu njia zake, plani zake anazo, mipango yake anazo kwetu sisi. Anakuja kwa sababu ya kuharibu, kwa sababu ya kuua na kuchinja. Na hapa kama neno la Mungu linatuambia kwamba shetani asije akapatushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikira zake. Na shetani akitaka kusema kwamba asikuje kutushinda, anaweza kutushindia wapi? Ni kama tunampatia nafasi ndani ya ndoa zetu, kama vile watu wengine wanaweza kumpatia nafasi. Lakini wakati unatambua kwamba katika ndoa kunakuwa mambo yanaweza kuzuka, lakini kuwa mwerevu na kuwa makini sana kuepuka, kwa sababu shetani asiweze kupata nafasi. Shetani ni mtu ambaye anapitia kwa mtu ambaye anaweza kuona kama anaweza kuwa mdhaifu. Shetani anaweza kuwa kwako, anakuja kwa mke, anakosha mke iko strong, anaacha mwanamke, anapitia kwa mwanaume, mwanaume yuko feeble. Wala anaweza kupitia kwa mwanaume, mwanaume yuko strong, anaenda kwa mwanamke, mwanamke yuko feeble, na shetani anaingia kwake kumshawishi, na akimfungulia mlango wala kumpatia nafasi, shetani anakuwa anaingia. Kwa sababu Biblia inatuambia kama tusikose kufahamu fikira zake, fikira za shetani. Na wakati unaweza kuzijua fikira na plani za shetani, ninajua kwamba hautampatia shetani nafasi katika maisha yako. Biblia inatuambia kwamba shetani plani zake ni kuua, kuchinja na kuharibu. Na ukiangalia plani ya Mungu katika maisha yetu sisi, ukisoma katika kitabu cha Yeremia 29:11, Biblia inatuambia kwamba maana ya jua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa nyinyi tumaini siku zenu za mwisho. Unaona, plani ya shetani na plani ya Mungu ziko tofauti. Mungu plani yake, mawazo anatuwazia ni kukuwa na amani na kuwa na tumaini la siku za baadaye. Ndio plani za Mungu. Lakini plani ya shetani, yeye anakuja kwa sababu ya kutaka kutuangamiza, kutaka kutumaliza kabisa kabisa. Plani ni kuua, kuchinja. Ndio plani ya shetani. Na kama tunafahamu na kujua hiyo kwamba hatustahili kumpatia shetani nafasi ndani ya ndoa zetu. Katika ndoa zetu zimeharibika, ndani ya ndoa zetu kunakuwa mafarakano, kunakuwa matatizo, kuna mlango ambayo moja shetani anaweza kupitia ili aweze kuingia. Anaweza kupitia kwa mke, anaweza kupitia kwa mume, anaweza kupitia kwa watoto. Na ndiposa kwamba shetani kazi yake ni kuja kupima tu na kujaribu. Hacha nikupatie mfano ya mtu mmoja ambaye tunajua kwamba shetani aliweza kumtante, lakini akumpatia nafasi. Na shetani wakati anakuja kujaribu, ukiresiste katika majaribu zake, shetani anakuwa anakuachia kabisa kabisa. Lakini wakati unampatia nafasi, shetani naye anaingia. Tukisoma katika kitabu cha Luka, tusome Luka Mtakatifu. Luka Mtakatifu inasema hivi, mstari wa 4. Luka Mtakatifu 4, Biblia inasema hivi, Luka Mtakatifu inasema ni habari za Yesu Kristo. Biblia inasema na Yesu amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akajaribiwa na Ibilisi. Na siku hizo alikuwa hali kitu, hata alipotimia aliona njaa. Ibilisi akamwambia kama wewe ndiye mwana wa Mungu, geuza jiwe hii kuwa mkate. Lakini Mungu Yesu Kristo akamwambia kwamba imeandikwa kwamba Mungu mtu ataishi. Hapo anasema hivi. Shetani akamwambia, ikiwa wewe ndiwe mwana wa Mungu, niambie jiwe hili liwe mkate. Yesu akajibu Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu ataishi kwa mkate tu, ataishi kwa mkate tu. Oh, sorry. Shetani Yesu akamwambia kama imeandikwa kwamba mtu ataishi kwa mkate tu, bali katika neno la Mungu. Na shetani akaendelea kumuonesha Yesu, akapandisha juu ya, akamuonyesha milki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote hari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Akamwambia, imeandikwa, basi wewe ukisujudu mbele yangu yote yatakuwa yako. Yesu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye. Akamwongoza mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya kinara cha hekalu. Akamwambia, ukiwa mwana wa Mungu jitupeni, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika yake wa kulinda, na kwa mikononi mwao atakuchukua, usije ukajibu mguu wako katika jiwe. Akajibu akamwambia, imenenwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Basi alipomaliza kila Ibilisi akamwacha akaenda zake kwa muda. Hapa tunataka kusema kwamba shetani, Mungu Yesu hakuweza kumpatia shetani nafasi. Kama yale yote shetani alikuwa akimwambia Yesu, na Yesu kama angekuyakubali, Yesu alimpatia nafasi, lakini alikuwa akimuonesha, anamuonesha, anamwambia ugeuze mkate jiwe kuwa mkate, lakini Yesu anamwambia kwamba imeandikwa kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa Mungu. Akamuonesha mambo yote ya dunia. Shetani mjini ni Mungu, akamwambia kama hawa maneno yote, haya mali yote iko katika mikono mwangu, wewe tu uniabudu, unisujudie, napatia mtu ambaye mimi nataka. Lakini Yesu akamwambia imeandikwa kwamba ni Mungu anastahili, Mungu pekee yake anaweza kusujudiwa. Lakini shetani akuendelea kumwacha, akamuonesha kapandisha juu ya kinara, akamuonesha kwamba, akampandisha, akamwambia kwamba ajitupe chini, kama wewe ni mwana wa Mungu, Mungu atatuma malaika wako kuweza kukulinda ili usije ukajikwaa. Lakini Yesu akamwambia kwamba imeandikwa, usimjaribu Mungu Bwana Mungu wako. Na wakati shetani alisikia yale yote alimwambia Yesu Kristo, ya Yesu Kristo akaresiste, shetani ilibidi kumwacha akaondoka zake. Kwa sababu shetani, Mungu Yesu Kristo angempatia nafasi, alikuwa akimshinda. Na hiyo ndio nataka kusema kwamba haustahili kumpatia shetani nafasi wala kuuliza mambo anayokuambia uyakubaswa katika ndoa zetu. Nilisema tena kusema kwamba ndoa ni mpango wa Mungu. Ndoa ya Mungu sio plani ya mwanadamu wala plani ya shetani. Mungu alimtia Adamu katika bustani la Edeni. Bustani Adamu hakuhitaji mwanamke, hakuhitaji mwanamke wala Haikuwa plani zake wala kuambia Mungu amletee mwanamke, lakini ilikuwa plani ya Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 12:18 akasema kwamba ikampendeza, akasema kwamba tusome hapa, tusome Mwanzo hapa, Mwanzo 2 nasema hivi 18, akasema Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Maki ilikuwa plani ya Mungu kumleta Eva katika Adamu ili awe msaidizi.